What's going on? What's going on? Mimi naitwa Peace the President myself. I'm in a building right now. Bana, unajua life has so many things. Unajua zile na vitu kama hivyo. Sasa what I wanna do, mi ni kushare na wewe na vitu kama vile about njia fulani fulani za kuweza kumove on kwenye life na vitu kama zile pale. Nisikilize. Hii ni part 1. It sounds about right. Asa kitu kizuri ambacho mimi napaswa ni share na wewe leo ni kuhusiana na lifestyle na vitu kama vile pale. Unajua lengo langu kila siku wako ni kujaribu kufix vitu fulani fulani hivi ambavyo design kama vinakuwa viendi sawa. So ili kufanya viende sawa, unatakiwa uhusike kuvitenda ili life yako iende sawa na vitu kama vile pale. I'm the one of the person ambaye bado na hustle kwenye life na vitu kama hizo ili kufikia lengo fulani ambalo pia kwenye life yangu pia itaweza kuwa better na vitu kama zile. Sasa sio kesi nikafanya peke yangu, nataka nishare na wewe mwanangu, ili kama tuna move on in life nini, to move on together na vitu kama zile pale. Hizi hapa ni attitude kadhaa ambazo au ni vitu fulani kadhaa ambavyo vinafanya life yako iweze kuwa better kwa namna moja ama nyingine ukiviconsider, lakini umeona bana, tuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye life yetu all day a time na vitu kama vile tunakula bata, tuna hustle sometimes, life goes on na vitu kama zile, tuna ma stress mengi na vitu kama hivyo, lakini life gotta go on at the end of the day, unajuanga vile. Sasa leo kwa The Fix bana, ni kujuza kitu kimoja hivi. Mara nyingi unajua attitude zako ni zipi? Hivi have you ever asked yourself una tabia gani? It's crazy enough, unajua, lakini asilimia kubwa sana watu wengi hawajiulizi yeye binafsi ana tabia gani. Do you know tabia yako ni ipi na vipi uenende na tabia yako? I say sio rahisi kujua wala sio rahisi kukaa chini na kufikiria hicho kitu, lakini ukifikiria kinaweza kupa mwanga mzuri sana na kujua course gani ya maisha uanze kupitia, kwa sababu your attitude it's your leadership. Unajua vile, yani maisha yako vile ambavyo tabia yako ipo ndio mwongozo wa maisha yako na vitu kama zile. So mara nyingi unapokuwa unakaa chini unafanya vitu vyako, jaribu kuangalia labda umefeli 1 2 and 3 vimeenda sivyo ndivyo vile ambavyo hujapanga. It sounds about right, lakini lazima uulize kwamba okay, nimekosea wapi? Na je, tabia yangu ina mchango kwenye yale makosa ambayo mimi nimekosea? Maybe kuna kitu ambacho nimeshindwa kukifanya. Yeah. So tabia yangu ina mchango gani kwa mimi kufeli certain stuffs na vitu kama zile? Probably your manners zina mchango fulani kwenye failure fulani kwenye maisha yako, but you won't figure that out. Huwezi kugundua hicho kitu mpaka mwisho siku urealize tabia yako ni ipi, na mpaka ukae chini kufikiria kwamba aisee, hivi mimi na tabia gani? Je, vitu vingapi na feli au nashindwa kupata fursa labda kwa sababu ya tabia yangu? Je, tabia yangu ina mabaya gani? So which is the good way kwa mimi kwenda ili kubadilisha tabia yangu ili nipate channels ambazo maybe nilikuwa nakosa kwa sababu ya tabia yangu. Umeona bana? So cha kwanza, you gotta see your manners, tabia yako ni ipi na vitu kama zile pale. So unafeli nini? Mwisho siku ukiweza kurekebisha hicho kitu, life's gonna be well na utaflow vizuri kwenye life yako. Hiyo ni ndogo sana au ni kadude kadogo sana kwenye principles labda au formation ya maisha ambayo wewe uko nayo na vitu kama zile. Lakini at the same time kuna kitu kinaitwa authority of love. Unajua vile mapenzi maana yana mamlaka zake na vitu kama zile. So mapenzi pia ina image kubwa au yana part kubwa kwenye life ya mtu binafsi. Yeah man, you know that. Na unaweza kusema kwamba hata 70% probably na vitu kama zile. I'm not right kama ni 70%, lakini kuna part kubwa sana ambayo mapenzi yanachukua kwenye life yetu, right? Yeah. Sasa maybe you wanna notice how you wanna tell yourself like love ina mamlaka ya mapenzi yamekuteka wewe kwa kiasi kigani, unajua zile, au kwa upande upi? Kwa sababu kuna some people ambao mapenzi kwao ni slavery, unajua zile, yani ishakuwa ni utumwa kwake. Je, mapenzi kwako yana nafasi gani? Umeapa asilimia ngapi? Unaya conduct vipi? Yanakuwa affecting somehow, unajua zile, yeah, you gotta know, yani inabidi ufahamu kwamba mapenzi nimeapa 10% na naweza kwa control kwa namna moja ama nyingine, au mapenzi mimi nimeapa 2% au nimeapa 100%, so lifestyle yangu mimi ina based on love na vitu kama zile. Je, mapenzi yao pia yanakuwa affect vipi kwenye real life? Kazi yako je, inakuwa affected kiasi gani kwa hiyo love, au vipi bana? Lifestyle yako unavyoiendesha inakuwa affected vipi na hiyo love, positively, negatively? Unajua zile, you must consider that. If kama ukae chini na kuangalia kwamba How can I handle this? How do I have to go through this love life ili isi affect maisha yangu? Kama uwezi kukaa chini na kujaribu kuconsider hicho kitu, itakucost. Umeona bana? So moja kati ya vitu ambavyo inabidi uangalie sana ni mamlaka ya mapenzi kwenye maisha yako, umeapa nafasi gani? Umeona bana? Yaani kitu cha pili kidogo sana, lakini lazima ukiangalie, unajua zile.